Sisi kama Waluhya, hesabu yetu iliharibika siku ambayo Wetang'ula alienda mbele na Musalia Mudavadi walienda mbele. Hesabu yetu ikafanya nini? Ikaharibika. Wamalwa kijana alikuwa amesukuma hiyo mpira, aliachiwa na Masinde Muliro, lakini hapo hao wanaume ni waoga. Kutoka 1992 ndugu yangu spika akiingia bunge, Mheshimiwa Ruto ako shule, Mheshimiwa Kenyatta ako shule. Hao wamekuja wameongoza, wameenda nyumbani. Asikubola saa 2027 nise ni mata kheme 32. Mata 32 akabe 80 years. Sisi watu wa mtazamo tofauti, Wanami Wamboka hapo, Majimbo Kalasinga hapo, tuko na Manatembea hapo, tuko na Edwin Sifuna hapo, Caleb Amisi hapo, Eugene Wamalwa hapo. Tunasema hatungoji 2032, tunataka Mluhya 2027 kwa meza. Bandu base mwenye 2027 na mwe 2032. Nikauliza waziri wa agriculture, hiyo si ungwana? Kwa nini Rai anatugandamiza? Alichukua Nzoia, alichukua pan paper, akaanza kuweka huko mambo ya magendo. Saa hii Nzoia haisiagi miwa. La ukienda kwa shelf ya supermarket onyole unapata sukari imeandikwa Nzoia. Hiyo sukari inatoka wapi? Hii ni ukora, hii mtu anafanya akileta sukari kutoka nje. Na hii maneno ndio nilikuwa nasema. Sasa hiyo mimi nimewaachia nyinyi 2027 mfanye uamuzi kwa ballot. Lakini ile hatutakubali Rai ni kuforce watu wetu atipaka upeleke miwa kwa Rai. Bandu wefu kama nakose sefu kikata. Mimi sitakubali. Wacha mkulima akuwe na haki. Wakati walifanya zoning wakasema part ya Bumula sub county huko iende Mumias. Hapa tuko na nini ya Nzoia Sugar Company. Saa hii Nzoia bafunge. Bandu befwe tuko na shida chungu mzima hapa kwetu. Serikali African Development Bank imetupatia hospitali mpya hapa, kuexpand hospitali yetu hii referral kwa level 6 hospital. Lakini umundu khubela para ali bandu be Bungoma bano baliasi kifikra. Wamechukua sasa hiyo imeenda Sichei. Sichei hakuna nyumba ya madaktari, hakuna maji, hakuna stima. Ati wanahamisha hii hospitali ya referral, wanahamisha wanapeleka huko. Mimi hiyo pia nimepinga.